Tarehe 3 mwezi wa 8 2024 ilikuwa ni siku kubwa sana katika klabu ya Simba Sport Club pale Benjamin Mkapa, ambapo timu ya Simba Sport ilikuwa na tamasha lao kubwa ambalo linasemekana ni kubwa na ni namba 4 kwa ukubwa duniani ukiachana na lile la kombe la dunia. Klabu ya Simba imefanya wanda, lakini pia kumekuwa na gumzo baada ya msemaji wa klabu ya Simba wakati wa utambulisho wa baadhi ya wachezaji, kuna mchezaji hajaonekana, bila shaka ni Willy Onana. Yote yote sio kesi, lakini ishu kubwa ni kwamba Ahmed Ali amemwombea msamaha Kibu Denis kwa utovu wa nidhamu. Hii imetokana na kuwa Kibu Denis hakuonekana katika pre-season, kukiwa na mchakato wa kwamba Kibu Denis alikuwa na mambo mengi, yani miongoni mwa mambo yale ni ile ya kukimbilia Norway kwa ishu ya kutafuta dili Norway, kukimbia klabu ya Simba na kwenda kutafuta maisha mengine. Lakini ukweli ni kwamba klabu ya Simba imemrudisha Kibu Denis na ataendelea kuitumikia klabu ya Simba kwa muda wa miaka miwili tena, na atakuwa ni mchezaji ambaye ataitumikia klabu ya Simba kwa muda wa miaka miwili. Lakini kulikuwa na skendo nyingi sana, lakini pia watu wa Jangwani wakihusishwa na ushawishi wa Kibu Denis kuondoka katika klabu ya Simba, kwa sababu kulikuwa na maneno ya msemaji wa Yanga akisema kwamba anategemea kutambulisha Lastamani kutokea Ulaya, na Lastamani aliokuwa ametoka Tanzania kwenda Ulaya alikuwa ni Kibu Denis. Kwa hivyo kama vile Simba walishtukia mchezo na kumrudisha Kibu Denis, na leo ametambulishwa rasmi na amedhihirisha ataendelea kuwepo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Ahmed Ali amemuombea msamaha Kibu Denis kwa wanasimba wote, na wanasimba wamekili kwa kutamkishwa kwamba tumekusamehe, tumekusamehe, tumekusamehe. Kibu Denis amepiga magofi. Kibu Denis akaweka ishara ya kushukuru na aka round up, then akasaluti kwa kila ambacho kimefanywa na mashabiki wa klabu ya Simba. Kibu Denis ni mchezaji mzuri, lakini pia ni swala la muda itakuja kuonyesha matokeo yake makubwa, na Mungu na Kibu Denis ni kichwa ambacho kimebaki Tanzania na muda wote kinaweza kikachukuliwa na timu yoyote kubwa. So issue ya time ndo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, lakini pia washauri wa Kibu Denis wasije wakamharibia future yake, kwa sababu anatakiwa ashauriwe sana ili mchongo kama ule unapotokea anahusisha klabu yake, lakini kwa mchongo aliokuwa amefanya alikuwa amezingua sana sana sana. That's why hakupata baraka zote kutoka kwa uongozi wa klabu yake, lakini pia washauri wa karibu, ndio maana alikurupuka. Lakini yote kwa yote, klabu ya Simba haikumtambulisha public. Ilichokifanya ni kutuma picha akiwa mazoezini and then ikaposti akiwa mazoezini and then imemtambulisha rasmi leo katika Simba Day, na ameonekana yuko fit, yuko vizuri. Na ili kudhibitisha kwamba Kibu Denis yuko fit ni vile ambavyo ameingia katika klabu ya Simba, then kocha wake akampokea kwa upole, akampokea kwa uzuri na akaanza mazoezi rasmi. Na Simba wanasema wanamtambua kama mchezaji wao, lakini ishu ya utolo kazini bado iko pale pale na ataadhibiwa adhabu za ndani ya klabu kwa sababu amefanya makosa ya kinidhamu. Kuondoka klabuni bila taarifa ni kosa kubwa katika klabu yoyote. So ni kuombe uendelee kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni 7 Crown Media. Enjoy the day.